Yesu kaweze kuachilia neema yako. Jina lako lipewe sifa. Inua tu mikono yako, muadhimishe Roho Mtakatifu wa Mungu katikati yetu. Muadhimishe Roho Mtakatifu wa Mungu katikati yetu. Oh Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Bwana Yesu, tunakuinua, wewe ni Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Jina lako Yesu lipewe sifa. Jina lako Bwana lipewe utukufu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunakuabudu mfalme wa amani. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako Bwana wa uzima. Neema yako Bwana isiyo na kipimo tunaialika Bwana katikati yetu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Tunakuadhimisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante kwa ushindi wa maombi. Asante kwa ushindi wa maombi. Asante kwa ushindi wa maombi. Bwana Yesu, tunakushukuru. Siku tatu hazijakuwa za hasara. Siku tatu zimekuwa za kupanda. Zimekuwa za kupanda kwenye udongo wenye rutuba. Siku tatu Bwana zimekuwa siku za kupanda kwa udongo mzuri Bwana. Ninakuabudu mfalme. Ninakuinua Adonai. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu, asante kwa wema wako. Yesu, asante kwa fadhili zako. Yesu, asante kwa ukuu wako. Umelipeleka kanisa lako kiwango kingine. Umelipeleka kanisa lako kiwango kingine. Hakuna mtu aliyekaa kwenye maombi akabaki wa kawaida. Hakuna kanisa la maombi linaweza kubaki la kawaida. Linaweza kubaki la kawaida. Bwana, tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako Bwana lipewe sifa. Jina lako Bwana liheshimiwe. Jina lako Bwana litukuzwe. Bwana Yesu, asante. Tunakuadhimisha wewe. Roho Mtakatifu wa Mungu, we exalt your name higher. We exalt your name higher. Higher above every principalities. Higher above every kingdom. We exalt your name higher. Lord, we exalt your name higher. You deserve to be exalted. You deserve to be glorified. And Lord, we say that you are worthy. Lord, we say we are worthy. We are giving an utterance of praise, saying that, Lord, you are worthy. We glorify you. We glorify you. Come on, church, give him glory. Give him glory. Give him glory for the victory that he has given us. Give him glory. The 3 days prayer and fasting, it was not in vain. It is not in vain. It is not in vain. Our labor in him is never in vain. Our labor in him is never in vain. The 3 days are never in vain. We didn't waste our time. We didn't waste our seasons. It is never in vain. Father Lord, we exalt you. Show me a prayerful church. I show you the grace of God in that church. Show me a prayerful saint. I show you powerful people in that church. And Lord, we give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. Wako wapi kanisa la maombi? Liko wapi kanisa la maombi? Maisha ya watu hayabaki ya kawaida. Wako wapi waimbaji wa maombi wasiotegemea sauti peke yake, wasiotegemea mazoezi peke yake? Wako wapi waimbaji wa maombi? Nguvu ya Mungu inatembea na wao. Wako wapi viongozi wa maombi? Arapakala dabadaba. Maombi yakiwa juu ya maisha yako utafanya vitu tofauti. Maombi yatakusaidia kuikataa dhambi. Maombi yatakusaidia kuishi maisha matakatifu. Maombi yatakusaidia kuwa na subira. Maombi yatakusaidia kuvunjiwa kila maagano. Oh, shaladabadaba. Yesu, kanisa lako, mwaga roho ya maombi ndani ya kanisa lako. Mwaga roho ya maombi ndani ya Kanisa lako. Bwana tunakuita. Yesu tunakuita. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa Bwana kuzungumza naye kuhusu maombi ya siku tatu. Kuna mahali unataka kupeleka kanisa. Kuna mahali unataka kutupeleka. Yesu, mavazi ya maombi. Tunaomba Bwana mavazi ya maombi. Yesu, tunakuabudu Bwana. Tunaomba neema ya maombi kanisani ikanyeshe kama mvua. Neema ya maombi kanisani ukaimwage kama mvua, ukainyeshe kama mvua. Wamama wawe wa mama maombi, wa baba wawe wa maombi, vijana wawe wa maombi. Yesu, tunaomba roho ya maombi. Yesu, tunaomba Yesu. Arapayandalaba shadabayani. Bwana, roho ya maombi. Maombi Bwana bila kuchoka. Maombi bila kusukumwa. Maombi bila kuchoka. Yesu, roho ya maombi. Bwana, tofautisha. Tofautisha Yesu walio wako. Tofautisha Bwana kanisa lako. Tofautisha Bwana kila mhuduma. Yesu, tunaomba roho wako mtakatifu. Bwana Yesu, tunakuomba Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua wewe. Wastahili Bwana, wastahili Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu, makusudi yako Yesu, makusudi yako Bwana, makusudi yako kwenye mlima huu Yesu, makusudi yako kwenye mlima huu Bwana yakaonekane, Yesu yakapatikane, Yesu yakaonekane, Bwana yakaishi. Haleluya Bwana. Roho Mtakatifu, fanya ikupendezavyo, fanya ikupendezavyo. Mtakatifu, fanya ikupendezavyo. Bwana, fanya ikupendezavyo. Juu ya kanisa lako, fanya ikupendezavyo. Mtakatifu, fanya ikupendezavyo. Wewe Roho wa kweli, fanya ikupendezavyo. Tunakuomba, fanya ikupendezavyo. Tumemaliza maombi, fanya ikupendezavyo. Roho wa Bwana, fanya ikupendezavyo. Bwana, tunakuomba, fanya ikupendezavyo. Roho wa kweli, fanya ikupendezavyo. Tumesikia sauti yako, fanya ikupendezavyo. Tumemaliza maombi, fanya ikupendezavyo. Tumemaliza mlima, fanya yaliyokuwa makusudi yako, fanya. Tulikutii ndani ya nabii wako, fanya.
Sauti ya kawaida, fanya. Roho Mtakatifu, fanya. Wewe Roho wa kweli, fanya. Bwana Roho wa kweli, fanya. Oh, makusudi ya mlima huu, fanya ikupendeza. Inua mikono yako, mwambie Roho wa Bwana afanye tu. Oh, kufunga na kuomba, fanya. Oh, Roho wa kweli, fanya. Maombi siku tatu Yesu, fanya. Oh, Bwana fanya, fanya, fanya ikupendezavyo, fanya ikupendezavyo. Tumemaliza maombi Bwana jana, Yesu fanya ikupendezavyo. Sijui kama unaelewa kile ambacho ninaelewa. Haya hayakuwa maombi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Apostle. Yalikuwa ni makusudi ya Mungu. Mungu alitaka kusema nasi. Inua mikono yako, mwambie Bwana fanya sasa makusudi ya maombi haya. Mwambie Bwana afanye makusudi ya maombi haya. Makusudi ya hizi siku tatu. Huyu Mungu huwa hafanyi mambo tu, anafanyi mambo kwa kawaida. Akifanya kitu anafanya ili apendezwe yeye. Bwana Yesu, siku hizi za maombi, kanisa lako limekuwa kwa maombi. Teens wamekuwa kwa maombi. Wanafanya ikupendezavyo. Wanafanya ikupendezavyo. Wewe ndio unajua ni nini uliona ndani ya kanisa. Wewe ndio unajua ni nini uliona ndani yetu. Wewe ndio unajua ni nini ulitaka ndani yetu. Bwana fanya ikupendezavyo. Bwana fanya ikupendezavyo. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Mathayo, na mambo mengine hayawezi kufanyika wala hayawezi kutendeka pasipo kufunga na kuomba. Kuna milima haiwezi hamishwa pasipo kufunga na kuomba. Kuna milima haiwezi hama mpaka papatikane mtu wa kufunga na kuomba. Na sijawahi ona hasara kwa maombi ya kufunga. Sijawahi ona hasara kwa mtu ambaye anatumia muda mwingi kukaa kwa maombi. Sijawahi ona hasara kwa kanisa ambalo kila wakati linamtafuta Mungu. Fanya ikupendezavyo, Yesu, fanya ikupendezavyo. Fanya ikupendezavyo, Bwana, fanya ikupendezavyo. Musa alipotoka mlimani, Bwana uliwahudumia. Yesu, fanya ikupendezavyo. Eliya mlima Karmeli aliomba sana, Ikupendezavyo. Zile hazina za gizani, hazina za sirini, Bwana zifunue ikupendezavyo. Hazina zilizofichika kwenye milima, Baba fanya ikupendezavyo. Bwana fanya ikupendezavyo. Nakuomba fanya juu ya kanisa lako, fanya. Bwana nakuomba fanya yaliyo mapenzi ya Baba, Roho. Bwana fanya, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu, fanya. Ayadaba, shaladaba, yandela, pedaba. Ayayaya. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu mapenzi yako. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu ni machozi. Yesu. Yesu, Yesu. Ni rahisi kusema tunayataka mapenzi yako, lakini Bwana, tangu nimetembea na wewe nimekuja kugundua ya kwamba mapenzi yako wakati mwingine ni machozi yangu. Wakati mwingine mapenzi yako ni maumivu yangu, Yesu. Wakati mwingine Bwana mapenzi yako ni kicheko changu. Wakati mwingine mapenzi yako ni kulia kwangu. Wewe hufananishi na yeyote. Mapenzi yako Bwana. Ela paradaba saladaba dianeda. Ela kana yanesha na maya. Eradeba kala bayade. Naomba nisikie sauti za watu wakiomba. Let me hear a prayerful church. Erapakana nananianena mashaladaba. Yesu, mapenzi yako ni mazito. Wakati mwingine mapenzi yako Yesu ni mazito. Mimi Yesu nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa Mungu. Maana mapenzi yako wakati mwingine ni machozi. Yesu, wakati mwingine mapenzi yako yanakuwa ni machozi. Bwana, wakati mwingine mapenzi yako yanakuwa ni maumivu. Yesu, wakati mwingine Bwana, ayayayaya, kama hujayapitia maisha ambayo ni ya mapenzi ya Mungu ya kutoka na machozi. Wapendwa, training ya Mungu si mchezo. Training ya Mungu si mchezo. Training ya Mungu si kama ya majeshi wa dunia. Training ya Mungu si kama wa mapolisi wa dunia. Training ya Mungu ni tofauti. Wakati mwingine training ya Mungu kwenye mapenzi yake itakulazimu kuwe na uchungu, itakulazimu upitie mambo mazito. Fanya ikupendezavyo. Hata ninapolia Bwana, fanya ikupendezavyo. Hata wakati wa machozi, fanya kwenye maandalizi yako, fanya. Bwana, ninakuomba, fanya kwenye neema yako, fanya Bwana, fanya ikupe. Weka mkono wako mmoja kwenye kichwa, Wakati mwingine Mungu hupenda kuyafanya mapenzi yake kwetu, lakini njia zetu haziambatani na Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka kuzalisha mapenzi yake juu yetu, lakini unapata njia zetu haziko sawa na Mungu. Maisha yetu hayako sawa na Mungu, na tumeingia kwa maombi ya siku tatu, lakini bado tukawa tofauti na Mungu. Mwambie Bwana Yesu, rehema zako ziwe juu ya kichwa changu. Arapayana la boshadaba. Fungua tu kinywa chako, mwambie rehema zako zisiyazuie mapenzi yako uyafanye. Rehema zako Bwana zisiyazuie Bwana kuinua kanisa lako. Rehema zako Bwana. Elabadaba shadabadabayade. Anapenda mioyo ya toba. Mungu anapenda moyo wa toba. Lepayandalaba anaambia Daudi, wewe ni mwanangu nipendezwaye na wewe, wewe ni mwanangu. After my own heart. David, you are after my own heart. Lepayandalaba ayakena mashaladaba. Yesu, naomba Yesu, Yesu, mapenzi yako yasizuiliwe na njia zangu. Mapenzi yako Bwana yasizuiliwe na matendo yangu. Mapenzi yako Bwana yasizuiliwe na kuongea kwangu. Mapenzi yako Elkipo yasizuiliwe na kutembea kwangu. Mapenzi yako Bwana, oh Bwana Yesu, rehema, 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 rehema Yesu, rehema, rehema Bwana, rehema, rehema Baba, rehema, rehema Yesu, rehema. Remember mercy.
Let your mercy rest upon us, Lord.
E Bwana, e Bwana Yesu.
Have mercy on us, Have mercy on us, our Father.
Ay, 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 ay. Yesu, ninakuhitaji leo. Ninakuhitaji leo Bwana. Neno ambalo umeliandaa mchana wa leo lisikose nafasi kwa moyo wangu. Neno lako ambalo umeliandaa ndani ya mtumishi wako Yesu lisikose nafasi kwa moyo. Yesu, toshea kwa moyo wangu wa maabudu. Yesu, toshea kwa moyo wangu. Weka mkono wako kwenye kifua, mwambie Bwana, unatoshea kwenye moyo wa toba, unatoshea kwenye moyo wa maabudu. Yesu, unatoshea kwenye moyo wa kuungama. Yesu, unatoshea kwenye moyo wa kuungama.
Let your mercy rest on us, O Lord.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, Bwana unichunguze, ujue moyo wangu. Bwana, E Mungu, E Mungu, kanisa lako ulichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Bwana, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, maneno, maneno, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. E Mungu, E Mungu, E Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo Mbele zake. E Mungu we, E Mungu we. Fungua kinywa chako mwambie Bwana karibu, karibu Yesu kwa ibada. Karibu Bwana kwa ibada ya leo. Bwana karibu kwa ibada ya leo. Nataka niamini ya kwamba wiki hii watu wamekuwa kwa maombi. Inua mikono yako mkaribishe Bwana na uwepo wake Bwana. Tunakualika Yesu kwenye ibada ya leo. Tunakualika Bwana kwenye ibada ya leo. Yesu tunakuita kwenye ibada hii. Yesu tunakuita kwenye ibada hii. Shuka kwenye ibada na uhudumie wanao. Yesu shuka na uhudumie mioyo yetu. Yesu shuka na uhudumie mioyo yetu. Wengine wamekuja kwa ibada wakiwa wamevunjika moyo. Wengine wamekuja kwa ibada wakiwa na maswali mengi. E Mungu, e Mungu, e Mungu. Wengine wamekuja kwa ibada lakini nyumbani wameacha vilio. Wengine wameingia kwa ibada Yesu lakini nyumbani wameacha vilio. Wewe uchunguzaye kilindi cha moyo wa mwanadamu, Yesu naomba ushuke. Wewe uchunguzaye kilindi cha moyo wa mtu, araba ya kaladaba ya dalaba. Wewe uchunguzaye kilindi cha moyo wa mtu, ela kana nani anelama sheda bayanda la babo radeba kaladaba. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita. Yesu ukishuka hapa watu wanahudumiwa. Yesu ukishuka leo watu wanapona. Yesu ukishuka leo watu wanahudumiwa. Yesu ukishuka leo watu wanapata kazi. Yesu ukishuka leo wamama wanaotaka watoto unawapa. Yesu ukishuka leo, Yesu ukishuka leo, Yesu ukishuka leo. Ashiria tu moyo wako kwa Bwana. Ashiria tu moyo wako kwa Bwana. Anayaona unayopitia. Huyu Yesu anaona, na wakati mwingine ameruhusu. Unajiuliza, nimekuwa kwa maombi na bado kuna mlima mbele yangu. Milima mingine Yesu anaweza kuiruhusu kwa sababu ya ushuhuda wa kesho. Mbona nimekuwa kwa mlima na bado ndo mambo ni mazito? Mengine kama ni Yesu ameruhusu, atakupa neema ya kuyashinda. Neema iachiliwe kwako. Neema iachiliwe kwako. Neema iachiliwe kwa mtu leo. E Bwana, Bwana Yesu, tunakuabudu wewe. Erapakalada basela dabaria elakana nianenaba. Ninaliombea kanisa lako Bwana, ninaliinua kanisa lako mikononi mwako. Wewe Yesu na macho ya rehema, wewe Yesu na macho ya rehema, kanisa lako nyakati hizi za mwisho. Yesu ninaliinua Bwana, Yesu ninaliinua Bwana. Bwana, katika nyakati hizi za mwisho, mahali ambapo mioyo ya wengi imeondoka kwenye madhabahu yako, mahali ambapo mioyo ya wengi imepungukiwa na upendo, katika nyakati hizi za mwisho, mambo yaliyoandikwa yakatabiriwa, sasa tunayaona. Yesu, kanisa lako kwenye nyakati hizi Bwana tunakuhitaji. Mwili wa Kristo Bwana ukaendelee kuimarika. Bwana Yesu, imarisha mwili wako kwenye kanisa lako Bwana, imarisha kanisa lako. Mtumishi wako akasema ya kwamba kwenye mlima huu nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaliweza, Haitaliweza. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Yesu alijenge, Yesu alijenge. Akasema ya kwamba hekalu langu litavunjwa kwa siku tatu, lakini siku ya tatu litainuka tena. Hekalu ni wewe, hekalu ni mimi, kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Oh rabadaba, Yesu ajenge maisha yetu, malango ya kuzimu yasiliweze. Yesu ajenge wokovu wako, Yesu ajenge hiyo ndoa yako, Yesu ajenge watoto wako. Kuzimu kusiweze familia yako, Yesu aijenge huduma yako kwenye mwamba, Yesu aijenge huduma yako. Hey Yesu, kanisa lako Bwana, kanisa lako Yesu. Wakati mwingine Yesu, watu wanakuja kwa ibada wakiwa wamevunjika vunjika. Wakati mwingine Yesu, watu wanakuja kwa ibada wakiwa wamekata tamaa. Wakati mwingine Yesu, watu wamekuja kwa ibada wakiwa naenda tu nisikie Mungu anasemaje, lakini kama ni mimi mwenyewe nimekosa neema, nimekosa nguvu, Yesu wewe ni neema. Arapakayandalaba. Yesu, imarisha kanisa lako, imarisha kanisa lako Bwana, imarisha kanisa lako Bwana. Haiwezekani tukae kwa mlima na baada ya mlima ndo vita vimeinuka. Haiwezekani tukae kwa mlima na baada ya mlima mtu anafungiwa nyumba. Haiwezekani tukae kwa mlima na baada ya mlima watu wanateseka. Imarisha kanisa lako Yesu, imarisha kanisa Bwana, imarisha kanisa lako Bwana, imarisha kanisa lako Bwana Yesu. Tunakuwa ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, kwenye milima ni kuabudu Bwana, mabondeni ni kuabudu Bwana. Minapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Minapenda. Inua mikono yako mwabudu Bwana kwa moyo. Siku zote ni kuabudu Bwana. Minapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Minapenda nikuabudu wewe Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Minapenda Bwana nikuabudu wewe, siku zote Bwana, nikuelewe, kuabudu, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, Nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikujue, nikuabudu, Yesu nikujue, nikuabudu. Ninapenda penda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Kwenye maombi haya ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda Bwana, Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikufahamu, oh, nikuabudu, Yesu nikujue, nikufahamu, Baba nikuelewe, nikufahamu, Yesu nikuelewe, mimi nikujue, nikuabudu, Yesu nikuabudu, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda Bwana, Bwana, siku zote Bwana, Bwana, ninapenda ushirika wangu na wewe siku zote Bwana, ninapenda Bwana, siku zote Bwana, ninapenda Bwana, siku zote Bwana, ninapenda Bwana, siku zote Bwana, Bwana, ninapenda kukaa kwenye uwepo wako siku zote. Inua mikono yako mbele za Bwana. Uniinue, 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 nipandishe juu sana, uniinue, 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 nipandishe juu sana Bwana, uniinue Bwana, uniinue Yesu, uniinue, nipandishe Bwana Yesu, uniinue Bwana, uniinue Yesu, Tamani nikae hapa madhabahuni pako, unaposhuka Yesu unikute hapa. Sitamani kutoka hapa madhabahuni pako, unapokuja Yesu unikute hapa. Natamani nikae hapa kwenye mlima wa maombi, unaposhuka Baba unikute hapa. Natamani niishi hapa kwenye uwepo wako, unaposhuka Baba unikute hapa. E Bwana, inua kanisa lako Yesu wangu. Inua kanisa lako Bwana wangu. Inua kanisa lako Yesu wangu. Mwambie Bwana kuinue baada ya maombi haya, usibaki wa kawaida. Mwambie Yesu, niinue Baba. Niinue Yesu, niinue Baba. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Bwana ndilo jina lako. Bwana ndilo jina lako Yesu. Wewe ni Mungu. Tusibaki wa kawaida kama kanisa. Tusibaki wa kawaida Yesu. Bwana Yesu, kila mtu muinue kwa kiwango chake. Kila mmoja muinue kwenye huduma yake. Kila mmoja muinue kwenye ndoa yake. Yesu. Bwana, Bwana. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Bwana Yesu, waimbaji tusibaki wa kawaida. Tusitafute uso wako tukabaki wa kawaida Yesu. Tutofautishe Bwana kama Shekinah worshipers Yesu. Tunapokaa katika uwepo wako, tunapodumu kwenye neema yako, tunapodumu kwenye maombi Yesu, usituache tukabaki wa kawaida. Sijui kama umechoka kwa maisha ya mara moja kama wewe, maisha ya kukaa tu mahali pamoja kama wewe. Sijui kama umechokeshwa na hiyo hali ya kuzunguka tu mahali pamoja. Maandiko yanasema kitabu cha Kutoka, wakaambiwa geukeni sasa, geukeni. Aya. Aya da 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 da. Tunazikataa Yesu ibada za kawaida. Bwana Yesu, tunakataa ibada za ukawaida. Bwana, tunakataa maabudu ya ukawaida. Maabudu yetu Yesu pawe na ishara yako. Tunakataa sifa za ukawaida. Tunakataa maombi ya ukawaida. Katika kila maombi weka ushuhuda kwa kinywa cha mtu. E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana. Wapendwa, katika nyakati hizi za mwisho, shetani ameweka uvivu ndani ya watu. Shetani ameweka uzembe ndani ya watu. Watu hawana nguvu tena ya kufunga. Watu hawana nguvu tena ya maombi. Ukiwaambia watu wakae kwenye maombi, ndio kipindi kizito ambacho umewapatia. Lakini Bwana atuokoe na huo mshale wa kututoa kwenye maombi. Ile siku natolewa kwenye maombi, ndio siku adui anakushughulikia. Ile siku natolewa kwenye maombi, ndio milango inafunguka. Yesu atufanye kanisa la maombi. Mwambie Bwana kuondolee kila uzito, kila uzito kwenye anga yako ya maombi. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tutapataje kupona? Hakuna kupona wapendwa. Kanisa, hakuna kupona usipojali wokovu, hakuna kupona. Adui amefungua makana ya simba. Adui amefungua mikono ili akumeze. Adui amefungua mikono ili akuangamize. Erapakala daba sada badaba. Yesu, tunatamani tukae kwenye uwepo kama kanisa lako Yesu.
Ayadabashada. Yesu, kama kanisa lako lekradabozi atana mayande. Yesu, kama kanisa lako alepakayanda la babori adaba. Yesu, kama kanisa lako washa moto wa maombi, moto wa maombi ukiwa ndani ya mtu arapakaladaba, utofauti utaonekana. Moto wa maombi ukiwa kwenye biashara yako, utofauti utaonekana. Moto wa maombi ukiwa kwa kazi yako, utofauti utaonekana. Moto wa maombi ukiwa kwenye ndoa yako, lazima kuwe na utofauti. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, ayadaba shalaba, moto wa maombi usizime. Kanisa, moto wa maombi usizime. Kanisa, moto wa maombi usizime. Kama kuna kitu shetani anaogopa ni Mkristo mwenye maombi. Kama kuna kitu adui huogopa ni Mkristo mwenye maombi, maana mwili wake mzima huwa umejaa moto. Mkristo mwenye maombi, mwili wake mzima umejaa moto. Kanisa lenye maombi limejaa moto. Vijana wenye maombi miili yao imejaa moto. Wamama wenye maombi ndoa zao zimejaa moto. Wababa wenye maombi ndoa zao zimejaa moto. Tutapataje kupona tusipojali moto wa maombi? Tutapataje kupona? How then can we escape? How then can we escape? How then can we escape if we are not a prayerful? Yesu, niwashie moto wa maombi. Yesu, niwashie moto wa maombi. Nimekataa Bwana. Ayadaba saladaba. Niwatie moto wa maombi Yesu. Niwashie moto wa maombi Baba. Niwashie moto wa maombi Yesu. Ah, Bwana Yesu, ninaomba Bwana moto wa maombi kwa kanisa lako. Ela paradaba. Wakati mwingine Bwana, kuna vitu umeviachilia juu yetu. Mambo mengi yamenenwa tangu Januari Yesu, mwaka wa mvua ya neema. Mambo mengi umeyanena, yamekaa tu kwenye anga, maana hapajapatikana mtu wa kuyadai kwenye maombi. Vitu vingi Yesu umeongea, vitu vingi Yesu umeongea, vimekaa kwenye anga zetu, havijakuwa activated kwa sababu ya nguvu ya maombi. Yesu, washa moto wa maombi, washa moto wa maombi. Tuondolee uvivu Bwana kama kanisa Yesu, tuondolee uvivu wa kufunga, tuondolee uvivu wa kufunga, tuondolee uvivu wa kuomba, tuondolee uvivu wa ibada. Yesu, tuondolee uvivu wa ibada. Yaani mtu akikaa kwa nyumba hajaenda kanisani anasikia tu niko sawa. Hapana, hili ni hema la kukutania, hili ni hema la kukutania. Hata wakati hujakuja kwa ibada inafaa uhisi kuna kitu nimekosa. Hata wakati umekaa kwa nyumba unaangalia ibada kwa TV, inafaa ujue kuna kitu nimekosa. Moto wa maombi ukiwa ndani yako utajua kuna kitu nimekosa. Leo kuna kitu nimekosa. Leo kuna kitu nimekosa. Yesu atuashie huo moto wa maombi. Yesu atuondolee uvivu, uvivu wa kuomba. Kuna vitu kanisa hatuwezi kuvipokea mpaka tuingie kwenye rumu za maombi. Kuna vitu wapendwa, ayabadaba, tusidanganyane, tusidanganyane. Kuna vitu haviwezi kutendeka mpaka tuombe na tufunge. Kuna vitu hatuwezi kuwa navyo. There's a level of anointing you will never access until you be a woman and a woman of prayer. Arapaladaba. Elakaniane. Najua injili ya maombi ni injili nzito ambayo wengi hawapendi kuisikia, lakini nataka nikwambia kwamba prayer is the key. Prayer is the key to unlock your territory. Prayer is the very key. Prayer is the key. Unaweza kuombewa, unaweza kufungiwa na watu kwa ajili yako, lakini mpaka usimame kwenye maombi ndio vitu fulani vianze kutendeka. Ni rahisi watu kukuombea kanisa, ni rahisi watu kusimama na wewe, lakini mpaka usimame kwenye maombi. Tena wakati mwingine itakubidi uongeze gea, usimame kwenye maombi ya kufunga ili vitu fulani vifunguke. Hey Yesu, Yesu, naomba nifundishe kuomba, nifundishe kutafuta uso wako. Wakati mwingine Bwana, maandiko yanasema tunaomba vile ambavyo haipaswi kuomba, lakini Bwana tufundishe maombi. Yesu, tufundishe maombi. Si wewe Yesu ni maombi, si wewe Mungu ni maombi, na tumekubali kuokoka, tukakubali kukaa ndani yako. Nifundishe maombi. Nyakati hizi ni za mwisho, uovu umeongezeka. Nyakati hizi ni za mwisho, mauaji yameongezeka. Yesu, nifanye mtu wa maombi. Weka maombi ndani yangu, weka maombi ndani yangu, ili Yesu nisinaswe na mitego ya dunia, ili Yesu nisinaswe na maisha ya ulimwengu. Nifanye wa maombi. E Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu. Kila wakati unaongea na sisi, kila wakati unasema nasi, lakini kumbe wakati mwingine unataka tu tusimame kwenye nafasi za maombi ili Bwana ukaweze kuactivate every miracle that you have released in our lives. Many prophecies have been uttered in the altar. Father, we are here. The only key to unlock our territories is the prayerful key. Katika Bwana, funguo ya maombi ndio funguo ambayo inaweza kututetea. Kanisa, wengine wenu mnafanya kazi na watu ambao wanatumikia miungu ya dunia. Wengine wenu mnafanya kazi na watu wa kwenda kwa waganga. Hivi unawezaje kupigana na mtu wa kwenda kwa waganga kama we mwenyewe hauna mganga wako? Unawezaje kupigana na watu wanaofanya na biashara za madawa ikiwa we mwenyewe hauna mahali pia unaenda na kuchukua madawa yako? Katika maombi, huo ndio uganga wetu. Ukiwa kwenye maombi, huo ndio uganga wako. Wakati mwingine ukipatana na changamoto kwenye biashara yako, unaweza omba na Mungu akafanya, lakini usipokuwa mwombezi vita vitakulemea. Wakati mwingine tunalemewa kwa sababu hakuna moto wa maombi ndani yetu. Wakati mwingine tunalemewa kwa sababu hakuna nguvu ya maombi ndani yetu. Lakini ibada ya leo, Yesu awashe moto wa maombi ndani ya mtu. E Bwana, E Bwana wa siku ya kwanza, E Bwana wa siku ya pili ya maombi, E Bwana wa siku ya tatu ya maombi, Bwana tuko hapa, Bwana tuko hapa. Maisha yetu yasibaki ya kawaida. Wale walikuwa wamepungukiwa na maombi, lakini kwa sababu walifunga na wakaomba, huo moto Bwana uendelee na wao kwa jina la Yesu. Yule ambaye alikuwa hana nguvu ya kufunga, kwa sababu amefunga siku hizi tatu, asirudi nyuma Bwana, ukamwongezea neema ya kufunga. Yule ambaye alikuwa amepungukiwa na maombi, kwa sababu amesimama kwa zamu ya maombi, asipungukiwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Tusibaki wa kawaida, tusibaki wa kawaida. Kanisa lako lisibaki la kawaida. Ela paya daba. Bwana, maombi na iwe maombi Yesu, na iwe maombi Bwana, na iwe maombi kwa kanisa lako Bwana, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe ibada, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe. Inua tu mikono yako kwenye hewa na inua mikono yako kwa Bwana. Na iwe, Vikiwa vikali na iwe Bwana, na iwe Yesu, na iwe. Adui wamejipanga, Bwana, na iwe maombi, maombi silaha yangu, na iwe, na iwe. Siwezi jitetea, siwezi jipigania. Inua sauti yako, back up, na iwe Bwana, na iwe. Wenye nguvu za giza wanazonirushia Yesu, Bwana na iwe, Yesu na iwe. Kila ulimi wa uongo juu yangu na iwe, Mungu akutetee, Yesu na iwe, na iwe. Wakati mwingine vita vinakuwa vikali kwako mpaka maadui zako wamekuwa wakiongea kisiri, lakini wameanza kuongea wazi ya kwamba nitakuonyesha. Silaha yako ni maombi. Pale wameanza kuongea waziwazi wakisema nitakuonyesha, silaha yako ni maombi, maana hiyo vita hauwezi, imeenda kiwango kingine. Vita ya kuambiwa na mtu ya kwamba utanijua mimi ni nani, wapendwa, hiyo ni vita ya kuinua kiwango cha maombi, maana hauwezi kuipigana kwa akili. Everyone is a spirit. Kila mtu kuna roho ambayo iko nyuma yake. Na kuna mtu akikwambia nitaona, nitakuonyesha, najua vile nitakufanya, si wakati wa kukaa na kuanza kuuliza maswali, ni wakati wa kukaa na kuinua kiwango cha maombi, ili ikiwa kuna vita yoyote juu yako, Yesu aipigane kabla haijakufikia. Shadabadabasa. Vita vingine ni vya siri wapendwa, huwezi jua, lakini unakaa tu unakosa amani. Yaani wewe ukikaa tu unakosa amani, ukitembea tu unakosa amani. Ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni harufu ya vita. Maandiko yanasema ya kwamba farasi anaijua vita kwa harufu yake. Kila farasi ili ajue kuna vita mahali, anasikia na harufu. Na sisi Wakristo tukiwa watu wa maombi, huwa kuna vitu tunasikia, kuna harufu tunasikia. Na ukisikia harufu kama hiyo, si wakati wa kukaa, ni wakati wa kuomba. Ukisikia harufu ya vita, wapendwa, kama farasi, ni wakati wa kukabiliana. Yesu Bwana, tukisema ni maombi tunamaanisha. Yesu, tukisema na iwe maombi tunamaanisha. Yesu, tukisema na iwe maombi tunamaanisha. Maombi ni silaha yetu Yesu. Maombi ndio silaha ya kanisa. Maombi ndio silaha ya kanisa. Ili tusishambuliwe na adui, tuwe na kanisa la maombi. Ili tusishambuliwe na adui, lazima tuinue kiwango cha maombi kanisa. Lazima tuwe watu wa maombi. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri. Omba, omba, utafute
uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
E kanisa tuombe.
Omba, omba,
Omba, utafute